Are welcome to Kilindoni TV, sisi ni wewe.
Kutoka maeneo ya Kongowe Mzinga hapa. Hawa ni wakali wa Mzinga, ukiwaangalia tu wanaonyesha moja kwa moja tayari wameshapendeza. Uzi umetoka pale majira ya saa 5 asubuhi, majira ya saa 5 kamili asubuhi kwa siku ya leo, lakini ni mapema tu, wao tayari na wako nao hapa. Wengine wanaendelea kuuzwa, tunaenda kupiga nao stori kwanza mbili tatu, tuone namna gani wameupokea kwa asilimia ngapi uzi wao, maana uzi tu moja kwa moja unaonyesha kabisa una ishara ya tarehe 8, watu wameacha ndala tarehe 8 mwezi wa 3. Bwana, wacha kwanza twende tukaone, tupige nao story. Bwana, kwanza hongereni sana.
Asante sana.
Nafikia kidogo hapo.
Asante sana.
Ya, natumai kwanza mmeuona uzi wenu mpaka sasa hivi, na huu miongoni mwenu uzi tayari mmeshauvaa, mmependeza, mmetokelezea.
Nadhani kikubwa kwamba msemaji wetu alisema jana na juzi kwamba anakuja na mtoko wa kimataifa. Bahati nzuri mtoko umeonekana majira ya saa 5, na sisi kama wakali wa Mzinga Kongowe Starehe Gharama tumefanya kule hali katika kupambana kuhakikisha wakali wa Mzinga ndani ya uzinduzi wa mtoko na sisi tuwemo, na ndio maana unakuta mzigo huko mezani, na sisi wakali wa Mzinga wanapotuona tushakubali, tumepokea uzi wetu. Kikubwa tuunge mkono juhudi za klabu. Kama unavyoona wanachama wote wakali wa Mzinga, wajumbe wenzangu, mwenyekiti wangu, tumekwenda kuchukua uzi kama unavyoona, tumependeza munawala kabisa, na wanachama wetu baadaye tutakuwa na kikao hapa, watakuja kuvaa jezi ambayo imetolewa na original kabisa, ambayo kiongozi wetu wametuletea kwenye brand yetu.
Mapema tu 45,000 imetakata.
Nadhani sisi Yanga kwenye matumizi ya fedha tuna shida, na ndio maana unakuta kila mwaka tunaichangia timu yetu, tunalipa kadi zetu, tunafanya kila kitu, na kama wakala wa Mzinga fedha sio shida zetu, na ndio maana katika slogan yetu kwenye tawi, starehe gharama. Tunajua mpira lazima ugharamie ndio ufurahie. Tunalipa kodi, tunasafiri, tunanunua jezi kama unavyotuona. Wewe nikwambie ndugu Mula, sisi kama wakala wa Mzinga hatujawahi kufeli na hatutarajii kufeli kwa sababu tumeandaa kushangilia timu yetu ya Yanga Afrika na kusupport timu yetu ya Yanga katika kila ambacho bidhaa tuletea tumepokea. Tumeona jezi ambayo ina ishara, hii ina ishara tarehe 8 mwezi wa 3 25 watu walipolia Chandala. Maana yake tunakuja na project ambayo tunajua inakuja kutuletea vitu vizuri ambavyo klabu yetu inajua kubuni majambo ili yawe bora kwetu. Kama unavyoona wakala Mzinga
Wanasema hii tarehe 8 ambayo wameacha ndala, Walisepa kuweka kitu ndani ya historia.
Walisepa tarehe 8.
Sisi kila kitu Yanga Afrika ambacho tukifanya makolo kwenye msimu huu au kwenye miaka hii, tunayo idara ya habari ambayo inabuni, tunao viongozi ambao wakubuni wamekuja kutuwekea. Sasa hatujajua kama tunaweza kutuwekea tarehe 8 mwezi wa 3 watu kuchimba, lakini wao walikaa wakaona, wametuletea hii hapa. Ina maana kila jambo inakuwa bora kwetu sisi, tutalewa kwenye historia yetu, ikiwa kwenye nguo, ikiwa kwenye mabango, ili watoke na haya basi, hakikisha wao wanakuwa vizuri kuliko sisi. Lakini kwa wakati huu wakubali ambacho sisi tunachokiandika kinakuwa kile ambacho kiko bora kwetu, na kama unavyoona tarehe 8 mwezi wa 3 mnyama alisepa, ndio kauli mbiu ya sasa.
Aliacha ndala.
Aliacha ndala tarehe 8.
Wanasema kama mmewahi kati, maana ilikuwa inaonekana moja kwa moja wao wanaenda kuzindua jezi tarehe 27, lakini nyinyi mmeshtukiza kama tarehe 24, imekuja kwa haraka sana.
Ndio hapo ndio ujue kwamba sisi Yanga hatufanyi mambo ya kurupuka. Sisi tunajua tufanye kitu gani muda gani, na ndio maana ukajua hawa makolo hawajui sisi tumekiandaa nini. Wao walikuwa sisi zetu si bado, kumbe tulikuwa tushamaliza kila kitu. Tukawasikilizia sema tarehe 8 tarehe 27 tunakabisa tuchukua tupige mapema sana. Tumeuachia mzigo kama unavyoona, mzigo tumeupokea na Yanga wote. Kila mwana Yanga kuanzia leo utamuona amevaa jezi ya njano, kijani au nyeusi, na tumeipokea jezi yetu, tumekubali na hatujawahi kufeli kwenye jezi kwa sababu tunajua tuna rangi mzuri. Yaani ukiwa na rangi ambazo za peponi hazichagui, kila siku itakuwa rangi bora, rangi bora. Lakini ukiwa na rangi ya motoni, kuna watu wengi ya motoni shehe wangu. Lakini rangi ya peponi njano, kijani, rangi ya peponi.
Bwana mwenyekiti, Kwanza hongera sana bwana, vijana wako naona mapema tu wamekimbilia wote jezi.
Naam. Kwa kweli wakali wa Mzinga kama ilivyokuwa slogan yetu Mzinga, wakali wa Mzinga starehe gharama, huwa mara nyingi wao hawajirudishi nyuma. Ni watu ambao wakusonga mbele kama askari hawapo vitani, anasonga mbele bila kuangalia nyuma. Slogani yetu ni kuvaa vilivyokuwa vipya, na kama unavyoona mwandishi wa habari jinsi wanavyopendeza. Na baada hapo tukuombe tena jioni uweze kurudi uone jopo zima la wakali wa Mzinga wako katika hali ya amani, katika hali ya upendo kwa kufurahia jezi zetu mpya.
Mwenyekiti, umekuwa mtu wa mfano kabisa. Mara ya kwanza umejitokeza pale Jangwani mapema kabisa kuashiria kwamba vijana wenu na mimi nipo.
Kwa kweli ni jambo ambalo la umoja katika tawi letu wakali wa Mzinga. Huwa mara nyingi mambo yetu tunafanya kwa pamoja. Umoja wetu na mshikamano wetu ndio unaleta kuwepo pamoja katika kuipambania Yanga yetu.
Katika kuipenda Yanga yetu, katika kuililia Yanga yetu.
Hongera sana.
Asante sana.
Bwana mlezi.
Naam.
Bwana, tumeona umebeba jezi mbili, ile moja ulikuwa unataka kuchukua tatu, lakini imekosekaniwa moja.
Kuna changamoto ya kunitosha kidogo kutokana na kiwanja zangu imepungua, lakini mimi kama kawaida yangu siwezi kukosa, yaani mimi nabadilika kama ilivyo jezi ilivyobadilika.
Eh? Eh.
Tatu na mimi nipo ndani ya tatu kama kawaida, lakini hiyo ndio kawaida yetu sisi wakali wa Mzinga, hatupoea katika jambo kama haya wala tubaki nyuma. Sisi siku ya uzinduzi wa jezi tunahakikisha kwamba tawi la wakali wa Mzinga wanaenea wote. Alafu nikwambie kitu ndugu mwandishi wa habari, wakali wa Mzinga wananunua jezi akati washalipa ada wote, wote washalipa ada.
Eh. Eh?
Hakuna hata wakali wa Mzinga moja, yaani idadi takwimu ya watu 100 ile kutimiza malengo. Tumeshatimiza malengo, tushajenga tofali la ubingwa, tunakiri tunaenda katika jambo lingine. Wanavyotuendesha klabu na ndivyo tulivyokwenda wakali wa Mzinga, hatuko nyuma kimaendeleo katika klabu, katika kuiunga mkono.
Wanaongea ongea.
Wanaongea ongea tu, lakini tuhakikishie kwamba ukisikia kuipongeza klabu au kuwapongeza viongozi sio kusema maneno, ni kuunga mkono katika kuhakikisha unatoa kile vitu vya maendeleo. Maana yake jezi kitoka unanunua, ada yako unalipa kwa wakati, unakwenda kwenye mechi, unasafiri na timu. Hiyo ndio kupongeza uongozi, kwamba unasema uongozi unafanya vizuri. Kama uongozi unafanya vizuri, na wewe unatakiwa usimame na ufanye vizuri. Wataonaje kushikwa kwa shika bega? Maana yake unawaunga mkono katika staili kama hii.
Vijana sasa wamesharudi na wako wa Town.
Ndio kama kawaida. Na ukisikia timu imerudi ya Town, ogopa. Ogopa kabisa. Yaani Town ndio ileta matokeo yote unayaona haya. Unaona watu wote wakasema bwana unasajili timu 8 tu sasa hivi anadhamini timu 8 na yote hiyo yote ni ya Town. Hawatoki hata mguu mmoja. Ogopa Town.
Machinjioni.
Mapale ni machinjioni. Vijana wa Town tunaamini kabisa. Yanayokuja yanafurahisha.
Bwana, tumetoka kwa mwanachama mwenzako anasema yanakuja yanafurahisha. Vijana wako wa Town na wa kambi na kushuhudia Mohamed Hussein Tshabalala ameutinga uuzi.
Kwanza nikuambie kitu kimoja kwamba sisi kama wakali wa Mzinga, kama vile kuzungumza mlezi hapa, sisi kubwa na kisha tawi letu linakuwa bora katika nyanja zote, sawa? Hatuwezi kuwa nyanja yani katika sehemu kwamba tawi linaonekana lipo kwa sababu ya kununua jezi au sio tawi limejengwa tu kama unavyokiona kizimba. Sisi tuna support timu katika 100%, na haya mafanikio hayaji wa kubahatisha. Tulikaa tukatafakari, tutafute viongozi ambao kwamba madaraka kuja kutuongoza sisi vijana, tunawashauri, tunakwenda nao, na ndio maana hapa ulipo tumekuonyesha mlezi, tumekuonyesha mwenyekiti, labda kidogo makamu mwenyekiti aje kutia neno na yeye, ili ujue kwamba sisi tawi ambalo limekamilika, sio tawi anaongea mtu mmoja ba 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 ba. Sisi tunaendesha tawi ambalo tumetengeneza mfumo kama structure ya klabu inavyosema. Makamu njoo ongea na mwandishi hapa kidogo, njoo mpe jambo.
Walisepa tarehe 8.
Bwana makamu mwenyekiti, tunakuomba
Walisepa tarehe 8.
Rudia hata
tunakuomba
Walisepa tarehe 8. Walisepa.
hata moja, hata moja.
Bwana makamu mwenyekiti ameongea, mwenyekiti ameongea, mlezi ameongea, afisa habari, lakini na wewe tia neno hata kidogo, maana uzi umeutinga tayari, umeshaupata uzi wako.
Walisepa.
Mimi sio mwongeaji sana, yaani vitendo tu vinaonekana. Kama kuongea mwenyekiti wangu kashamaliza na msemaji wangu kashamaliza. Yani
Lakini inaonyesha makamu mwenyekiti, vijana wako wako smart, wako very very interested kitu chochote kinachotoka cha Dar es Salaam Young Africans kukikimbilia na kukichukua mapema sana.
Ni umoja wetu kwa sababu sisi tukishauriana kitu tunakaa tunakipitisha, tunaangalia bana, hichi kipo sawa, hichi hakipo sawa. Kama kipo sawa tunasema hichi hakipo sawa, kama kipo okay tunakipitisha moja kwa moja.
Ni shukrani sana. Asante.